Yes, hello Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni, na leo kuna business battle fulani la uhakika, tutadondoka na habari ya moto. Ebane, majanga ya moto ni kitu gani kwako? Unaelewa nini unaposikia janga la moto? Nataka kuona comment nyingi. Na je, ni nini kifanyike ili kuwa tunalinda biashara za wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao ndio kwanza wanakuwa wanachipukia na majanga kama haya yanakuwa yanawaandama? Ni nini kifanyike ili kuwa tunaokoa mali zao wafanyabiashara hawa wadogo wadogo? Lakini kama wewe ni mjasiriamali mbunifu au mwanamitindo, hii ndio platform yako namba moja ya kutangaza na kuuza bidhaa yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0653 28 38 90. Yes, tunakusomea kitu ambacho kimetokea leo asubuhi alfajiri, yani MOTO WAITEKETEZA Karume. Majanga ya moto yamekuwa ni majanga ambayo yanajitokeza mara kwa mara katika nchi yetu na kusababisha hasara kubwa kwa Watanzania wa hali ya chini ambao mara nyingi huwa hawana utaratibu wa kukinga mali zao, yani kuwa na bima. Leo alfajiri tumesikia taarifa ya kuungua kwa soko la Karume. Hii imekuwa ni kwa mara ya pili kuungua kwa soko hilo la Karume. Wewe una maoni gani? Unadhani ni watu wangapi wameumia kupitia moto wa leo? Unadhani ni watu wangapi wamepoteza misingi na mitaji kupitia hichi kilichotokea leo? Tuendelee hapa tuone ni jinsi gani tunaweza tukasaidiana ili kusudi hichi kitu kiwe ni mara ya mwisho na watu waweze kujifunza kuwa wanawekea biashara zao bima. Watu wamebaki na maswali mengi kichwani baada ya kuungua kwa soko hilo, kwani sidhani kama pale Karume kuna mtu alikuwa ameikatia bima biashara yake. Wengi hufanya biashara za mazoea na kuona kama bima ni mambo fulani ya wizi na vitu vingine kama hivyo, ila kiukweli bima ya biashara, hata kama biashara ndogo, ni kitu kinachoweza kikalinda biashara yako na majanga kama haya ya moto. Biashara na mmiliki wa biashara ni vitu viwili tofauti. Kama wewe biashara inakulisha na kukuhudumia, kwa nini usiweke ulinzi wake? Kuna watu wana mikopo mikubwa sana, wanaendesha biashara zao kwa mikopo, sijui sasa hivi wana hali gani. Sasa ni muda wa serikali na watu wanaotambua umuhimu wa bima au kitu cha kuzilinda biashara za watu hawa wadogo na kuwahamasisha waweze kutambua umuhimu wa hivyo vitu vya kulinda biashara zao ndogo ndogo na majanga kama haya. Kuna familia nyingi ambazo zilikuwa zinaitegemea Karume kwa kuendesha maisha yao, leo wanaenda wapi? Licha ya kuwa maisha ni kupanda na kushuka, na ikisikika nyuma geuka wa mwisho wanakuwa wa kwanza, lakini haya majanga huwa yanapunguzwa makali kwa kuikatia bima biashara yako hata kama ni ndogo. Hivyo itapunguza maumivu ya hawa walala hoi kuanza upya kila siku, kwani kuanza upya biashara kila siku ni mwanzo wa umaskini wenyewe. Kila kitu hutokea kwa sababu, lakini hii sababu iwe sababu ya mabadiliko ya biashara za hawa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao huanza upya, kwani soko la Karume sio mara ya kwanza kuungua, na kuna watu waliopoteza kabisa mitaji hadi leo hawajaweza kurudi pale walipokuwa awali. Mdau wangu wa Thejinnaz, unaweza ukaniambia ni kitu gani kifanyike ili kulinda mali za wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ambao kila kukicha wamekuwa wakianza upya, kila wakifika stage fulani wanaanza upya? Mimi nimependekeza kuwe na bima nafuu ambazo zitawasaidia kulinda mali zao, na pia wapewe elimu kuhusiana na bima, kwani bima sio wizi. Bima zinaweza zikakufuta machozi. Leo kuna watu wanalia na hajui kesho anaenda kuanzia wapi. Ukizingatia mji wa Dar es Salaam jinsi ulivyokuwa mgumu, mtu anadaiwa kodi, mtu anasomesha, mtu ana vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na ile biashara. Leo biashara imeteketea kwa moto, unadhani maisha yake yanaenda kuwa vipi? Kiukweli ni swala la simanzi sana na la kuumiza sana nafsi za watu, lakini kupitia hiki kitu ni wazi kuwa watu sasa wanatakiwa waamke, kuanzia wafanyabiashara wadogo mpaka wakubwa, kwa sababu wakubwa mara nyingi huwa wanajijali, wanakuwa na bima za biashara zao. Ndio maana hata ikitokea majanga kama haya wanajua wazi kuwa mali zao ziko pale pale na watarudi njiani kama kawaida. Vipi kwa hawa wadogo ambao wanakuwa bado wanachipua, afu linapita janga kama hili, kesho anarudi wapi? Hana pa kurudi. Hebu tushauriane kipi kifanyike ili kusudi mali zao ziwe zinabaki salama. Unaweza ukashusha comment yako hapo kupitia Thejinnaz Business Battle, battle fulani la uhakika. Na hii ni platform namba moja ambayo imejikita kabisa kuweza kupush Wajasiriamali wadogo wadogo, kama una bidhaa aina yoyote, unazalisha sabuni, unazalisha karanga, unazalisha kitu chochote ambacho umekipaki vizuri na unataka kiweze kwenda sokoni, unakaribishwa sana katika platform yetu ya Thejinnaz ili tuweze kusaidiana kupeleka bidhaa zetu sokoni. Lakini pia kama umekaa sawa, kijana yoyote, ndoto ya kumiliki ardhi inaweza ikawa imetimia kwa kupitia viwanja vilivyoko Vikindu vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 vilivyotolewa na Bwana Makazi Plus na kuleta kwenu na Thejinnaz platform. Vinapatikana kwa gharama nafuu sana. Unaweza ukajipatia kiwanja cha milioni 1.5, unaweza ukajipatia kiwanja cha milioni 2 na milioni 3. Chaguo ni la kwako kijana. Hii ndio sehemu pekee ya kutunza kile unachokifanya ili kesho kiweze kuja kukulipa. Ardhi ni mchongo. Kupitia Thejinnaz platform unaweza ukapata kiwanja chako ambacho kitakufaa baadaye. Bana, mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, chao. Usiache kushusha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa.